Asante Gido na waandishi wote wa habari ambao mmefika hapa, naona media zangu pendwa zipo. Kweli mimi na nyinyi damu damu ni wewe.
Kabisa.
Safi kabisa.
Tuambie leo Shishi Foundation kwa nini imeamua kufanya hili jambo?
Shishi Foundation nadhani mwaka jana tuligundua, tulienda Morogoro, tukaenda na wilaya gani nyingine Miono, tulienda Chalinze pale, lakini mwaka huu tukasema tuendelee tena kwa sababu Shishi Foundation ni foundation ambayo nimeianzisha kwa ajili ya kuweza kusaidia kina mama na watoto hasa kwenye jamii yetu kwa kuweza kuwainua kwenye nyanja za juu kiuchumi na kila kitu. Yes.
Labda pengine hapa Shilole ni vituo vingapi vilivyopo kwa watoto ambao pia wamekusanyika na kwa ajili ya Shishi Foundation Iftar yeah.
Hapa vituo tumekuwepo na vituo 10 kama ambavyo mmeona. Kuna vituo yaani kuna vituo vimetoka Temeke, kuna vituo vimetoka Tegeta, kuna vituo vimetoka Kigamboni, kuna vituo vimetoka Magomeni, kuna vituo vimetoka Kijitonyama hapa, kuna vituo yani tuna vituo ambavyo tumevichanganya, wengine vimetoka Bunju, mimi Bunju ndio Tegeta, yes. Yaani tuna vituo tumevichanganya vituo vingi kwa sababu tunahitaji, mimi nafikiria kwamba hao ndio walikuwa walengwa haswa kwenye jambo langu la kupata ifra ya kweli kabisa, kwa sababu watoto hawa wanahitaji kweli mahitaji ya muhimu.
Shilole, samahani kidogo.
Jumla ni
Shilole kwamba
yaani vipo vituo 10, jumla ni watoto wangapi?
Jumla ni watoto 600. Kwa vituo vingine vina watoto 70, wengine watoto 120, vingine vina watoto 90, yani unachanganya, kwa jumla ni watoto 600.
Okay, sawa. Shilole, sio mara ya kwanza kufanya kitu kama hiki, kama nilivyosema muda sio mrefu. La mwaka jana tulienda Morogoro na safari hii tuko na watoto leo. Labda pengine Shilole kufanya hii mara kwa mara kwa watoto, na mara nyingi tunaona baadhi ya mastaa wengi wanafuturisha watu maarufu zaidi na watu wenye uwezo zaidi. Kuna historia gani nyuma juu ya Shilole kuhusiana na maisha, labda kwenye hali ngumu na vitu kama hivyo?
Mimi ni yatima mzee, nimeshaishi kwenye maisha ya yatima muda mrefu. Mimi mama yangu amefariki nikiwa na miaka 7. Kwa niliishi kwa kulelewa na watu, tukisema ndugu, na nimepita kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo ninaijua adha ya kuwa kuishi bila wazazi, unanielewa? Kwa hivyo mimi ni mmoja wa yatima ambao nimepitia mazingira magumu sana. Historia yangu inajieleza. Kwa hivyo kupitia Shishi Foundation nataka niendelee kusaidia wanawake wenzangu, watoto, ili labda kile kidogo ninachokifanya kitakuwa kinapunguza yale machungu nilikuwa nayapitia zamani, japo siwezi kuyamaliza yote. Kwa lengo ni kusaidiana na kila mmoja apate furaha. Mwenyezi Mungu anasema pale unapoweza kumfurahisha mwenzio, basi mpe furaha ili naye apate furaha, ndio neema ziongezeke. Yes.
Hii ni ile definition ya kusema kwa watu kuongea sana, watu wasifuturishe watu maarufu, watu wenye uwezo, kwa watoto yatima. Iko hapo imekuwa tofauti tupo hii. Hatujaona mtu maarufu, hatujaona watu, imekuwa kama private sana. Hata kwenye utafuta mwaliko mtandaoni ilikuwa bei sana kuupata. Hii imekuwaje?
Sikutaka, nilitaka tu nidili na watoto wangu, kwa sababu hii ndio ilikuwa dhamira yangu kwamba nataka nidili na watoto tu, kwamba nimetembelea hivyo vituo vyote, nimeenda kufanya research mimi mwenyewe, nikagundua hivi vituo kweli vinahitaji msaada. Nimeenda nimegundua kuna vituo havina TV kabisa, kwa hiyo kuna vituo hawajui hata Watanzania yaani hawajui nini kinaendelea kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nimeweza kupata baadhi ya TV ambazo kwenye hivyo vituo watapelekewa. Kuna vituo ambavyo yani hawana nguo za, yani nguo sio zinazotosheleza, hawana mashuka, hawana yani na vitu vingi. Kwa kama unavyoona hapo tuna mahitaji maalum hapo. Tuna sukari, tuna michele, tuna unga, tuna sabuni, tuna mafuta, yani tuna vitu vingi ambavyo tunaenda kuwapelekea. Watakula futari, lakini watakuwa na vitu ambavyo watakula siku za mbele. Sawa.
Shilole, neno lako ni lipi sasa kuona baadhi ya viongozi wa dini kwa maana kwamba mashehe wamekuwa wakizungumzia namna ambavyo pia wewe watu maarufu mkifuturisha matajiri zaidi, neno lako ni nini? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye pia mara nyingi tunakuona unafuturisha watu ambao pia hawana uwezo.
Hiyo ni matakwa ya mtu, siwezi kumlazimisha mtu kufuturisha watu fulani. Mimi moyo wangu ndio umeniambia leo nifuturishe watoto yatima, na hata mwaka jana nilikuwa nazunguka kwenye vituo, bahati nzuri tulikuwa wote. Kwa hiyo mlikuwa mna nia yangu mimi natamani mtu aone moyo wangu bado mimi nafurahia nikiona watoto au watu wenye shida nikiwasaidia kwa nia moja ama nyingine. Sina uwezo huo sana, lakini kidogo nikamwache naye akawa na tabasamu. Yes.
Kwa kukazia hilo swali, Futari watu wanazilalamikia, zimekuwa nyingi, zimekuwa hazibebi lengo la futari, imekuwa
Wewe unaionaje?
watu wamekuwa kama wanapitisha futari kufanikisha mambo yao,
Wewe unaionaje hii ya kwangu?
ina lengo kusaidia.
Basi tuishi huko.
Hii ni kibabe yatima tupu nimeona.
Yes. Yatima mzee na yatima watoto. Mambo ni mazuri.
Ukiachilia mbali kufuturisha, Hii Foundation, umesema mambo ya TV hapo, misaada gani mingine ambayo Shilole kupitia foundation yake anaitoa kwenye hichi kipindi?
Yeah. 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 Kuna vitu vingine nitawaelezea na uzuri kwamba mimi napenda sana, yaani mimi ni muwazi, kwa tutaenda kwa tunaita yani macho kwa macho. Jamani, leo tunaenda sehemu fulani, hiki kituo tulienda kukuta hakuna kitu, leo tunapeleka hiki. Labda kuna wanafunzi sometime wanasoma mbali, tunawahamishia, tunataka kuwapeleka hata boarding wakasome, wale ambao wanaona kabisa mazingira wanaoishi ni mbali na kituo na wanasoma mbali. Kwa hiyo tunafanya mpango kupitia Shishi Foundation, watoto wanapelekwa boarding kusoma.
Utasomesha.
Nitasomesha watoto, nitasaidia watoto. Yaani lengo langu mimi hata nikiondoka kesho kwenye hii dunia, basi alama iwepo kwamba Shishi binti wa Igunga alipitia maisha magumu, lakini naye akanyanyua wengine. Kwa hiyo alama itabaki.
Hauna
Unaruhusiwa kutoa ni moyo. Yaani unajua watoto hawa hawaishi. Hakuna mtu amezaliwa kwamba anataka kuwa mtoto wa mtaani. Hapana. Nakataa. Ila inatokea. Kwa hiyo mtu anapokuja na shida, kama unaweza msaidie tu. Au sio? Maana mimi nimesaidia watu wazima na sio watoto wa mtaani. Lakini nimesaidia.
Shilole, hauna mpango wowote labda pengine kufungua kituo cha watoto yatima?
Mimi nimeambia hata watoto wangu, nadhiri nimeiweka panapo uhai inshallah. Mungu akiniweka hai, nikifika miaka 50 na kuendelea, basi mimi naacha kila kitu na kuwa na kituo changu yatima, hata huko Mbweni mbali huko nikojenga Bagamoyo. Nikae tu na watoto nisikie raha tu. Yaani ndio yani naomba sana kwa Mwenyezi Mungu inshallah.
Iftari huwa inaambatana na zawadi gani kwao?
Inaambatana, si nimekwambia na vitu vingi au kuna kuambatana na
Yaani tunatamani tujue kama ni nini na nini, yaani kama ni sabuni hapa ambapo
nimekuelezea vipo sabuni, kuna mafuta, kuna mchele, kuna unga, kuna sukari kama ambavyo unaviona. Yes.
vituo vyote.
Kwa vituo vyote.
Huwezi kuwa na makadirio ya vyote kwa pamoja, lakini TV ziko ngapi? Mifuko ya sukari imepata mingapi?
TV zinatakiwa 10, tumepata 3. Alafu vitu vingine wote wameniahidi wenyewe, hiyo sikutaka kuipeleka public, lakini baadaye siwezi kufanya peke yangu. Kwa hiyo kama kuna watu wataguswa, wachangie tu. Mimi sihitaji pesa ya mtu, la hasha. Hapana kabisa, sitaki.
Sawa sawa Shilole, pengine mtu anaweza kaona labda kuna Shishi Foundation. Shishi ana familia kubwa, hatujaiona familia ya Shishi, labda marafiki zako, mume, mpenzi wako.
Kama yepe marafiki zangu wapo, shemeji yenu yupo bado hajani, kifupi yupo kazini, yupo Dodoma, ila amenibless kwa kila kitu na anajua kinachoendelea hapo.
Yes.
Yes, na mchango wake upo. Yeah.
Kuna namna sasa hivi
Ameichangia baadhi ya vitu. Yes.
kuna namna siku hizi umepunguza sana kumposti mitandaoni, mmewekeana mipaka.
Hatuna mipaka, lakini mimi nadhani hii ni vizuri. Kwa sababu gani? Ukimdisplay sana mtu unapo ni tatizo. Kijueni shemeji yenu yupo, mambo ni bubu.
Watu wakaanza kusema oh, labda Shishi umeshaachana, nasema dada yangu kweli waongo watu nakujua.
Hamna. Wewe unajua vita tungeshaongea, lakini hakuna. Na naomba jamani, mimi mniombee. Mafisi ni wengi kwa pande zote, inshallah.
Ramadhani ijayo tule harusi nyingine.
Mafisi kwa maana gani?
Yaani watu kila mtu mimi na nimeoa, labda na mtu na unajua wanawake bwana sisi
Ushakuwa mzao sana huko.
hamna, lakini yaani unajua hivyo.
Mafisi wa maana gani?
Uzuri ni kwamba shemeji yenu anajitambua. Tusiongelee sana hilo hayo mambo, sababu sio mtu wa mambo hayo kwanza. Pia
Ila vijana kwenye DM wanajitahidi kwa
jamani, nimechoka.
waambie
Kwa kweli
DM zimekuchosha, DM zimekuchosha.
nachosha jamani, vijana, hebu tafuteni kazi mfanye. Hamna haya tena.
Wale wanafanya
Vijana wako kabisa wanajifanya wako sex, wanajisexisha. You know, madam what? Nenda kafanye kazi.
wanataka waishi.
Mimi roho, yani sio mambo yangu. Mimi sasa hivi kama mnavyoona niko na gentleman pale. Yaani please guys, give me a break.
Waambie punguze DM.
Please jamani, yani too much. Nimegundua vijana hawataki kufanya kazi. Sema shauri yao.
Wanaseweka sifuri.
Hawezi.
Wanataka kula mtaji.